Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Daniel Mubarikiwa from Grace Church Muji. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Ningependa kukukaribisha katika ibada ya Jumapili ambayo tutakuwa nayo hii Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2025. Karibu sana tuweze kuabudu Mungu pamoja katika jina la Yesu. Na thimu ya siku hiyo tutakuwa tunazungumzia ukombozi kupitia neno la Mungu. Najua ya kwamba inashangaza sana tunaposema ukombozi kupitia neno la Mungu, because wengine wamezoea ukombozi kupitia mafuta ya upako, ukombozi kupitia chumvi ya upako, ukombozi kupitia kifagio ya upako na ukombozi kupitia kuwekewa mikono au maji ya upako. Hayo yote nimetaja, sio kwamba na ya despise ama nayaongea vibaya. Wale ambao mnayatumia, Mungu awabariki, sio mbaya, sababu mengine ni maandiko ambayo mnayatimiza, Mungu awabariki. But kuna kipengele muhimu ambacho tumeignore sana, na hicho ndicho kimebeba ukombozi wa maisha ya mwanadamu, nacho si kingine, ni kipengele cha ukombozi kupitia neno la Mungu. Kumbuka andiko hili, Zaburi anasema ya kwamba alilituma neno ili neno lituponye na lituokoe katika maangamizo yetu yote. Si kwamba hakujua kifagio iko, si kwamba hakujua maji yapo, si kwamba hakujua mafuta yapo, si kwamba hakujua mikono inaweza wekelewa juu ya mtu na akapata ukombozi. Lakini swali ni wale tunaowekewa mikono, si vibaya, ni mzuri, lakini swali ni usipokuwa na yule mwenye atakuwekea mikono, inamaanisha utakufa, inamaanisha uangamie. That is why nataka kukufunza ukombozi kupitia neno la Mungu. Wakati tunajua hayo, nje ya mikono tunaweza kuwa delivered, nje ya mafuta ya upako tunaweza kuwa delivered, nje ya maji ya upako tunaweza kuwa delivered, na nje ya vitambaa za upako au kifagio ya upako tunaweza kuwa delivered. That is why David anasema alilituma neno ili neno one, lituponye, number two, lituokoe katika maangamizo yetu yote. Neno hili analolizungumza siyo lile neno ambalo nalisoma katika Biblia, ni lile neno ambaye John anasema ya kwamba hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilivyoumbwa viliumbwa na huyo, pasipo yeye hapakuumbwa chochote. Tunakuja kurealize huyu neno ni Kristo Yesu, na Kristo Yesu mwenye ametumwa kwetu. John anarudi anasema ya kwamba wale waliyempokea walipokea nuru, na kwa hivyo hatuwezi tukatembea gizani tena. Inamaanisha nini? Wale wote tuko nje ya neno la Mungu, wale wote ambao hatujalipokea neno la Mungu, tuko nje ya nuru ya Kristo. Na as long as tuko nje ya nuru, inamaanisha nini? Tuko gizani, na kama tuko gizani, mapepo yatatupata, mapigo yatatupata, changamoto na mahangaiko vitakuwa sehemu yetu. So ni wakati mzuri wa kujifundisha ili tuweze kujua ya kwamba wakati tumelipokea neno la Mungu ni lazima tupate ukombozi. Wakati tumelipokea neno la Mungu ni lazima tupone. Wakati tumelipokea neno la Mungu ni lazima tushinde changamoto na vita tunazozipigana kama wana wa Mungu. So karibu sana katika ibada ya Jumapili hii, tutakuwa tunadadavua mambo kama hayo yatakayetusaidia. Na lengo la mafundisho haya siyo tu ili uwe mshirika, ni ili uwe mwana wa Mungu unayeweza kubeba uungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Karibu katika ibada hii. Ibada hii imebeba uponyaji wako, imebeba ukombozi wako, imebeba baraka yako katika jina la Yesu. May the Lord bless you in Jesus' mighty name. Amen.